Kitendo cha kuiba mtoto ni kitendo ambacho ni kosa la jinai kama yalivyo makosa mengine, na hivi karibuni kulijitokeza vitendo hivyo vya wizi wa watoto, lakini watoto hawa wanaibiwa kwa madhumuni tofauti tofauti. Wapo akina mama ambao hawajajaliwa watoto, kwa hiyo mara nyingi huwa wanataka kuendelea kupata watoto kwa njia hizo ambazo kimsingi hazina baraka ya Mwenyezi Mungu. Wanataka wachukue watoto alafu waendelee kuonekana na wao walijaliwa. Kwa hiyo vitendo hivi vinasukumwa na nia hiyo hovu ya kutaka kupata mtoto, lakini anachukua mtoto asiye wa kwake na anamchukua kumpeleka nyumbani. Niseme tu kwamba Jeshi la Polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu sana. Tumejipanga kuhakikisha kwamba taarifa fiche zinaendelea kutufikia mtu anapotenda kosa hilo. Tunaendelea kuwafuatilia na mara kadhaa tumeendelea kuwapata watoto, kuwakamata wahusika walioiba watoto, na tunachukua hatua kwa kuwahoji na mwisho kuwapeleka mahakamani. Niendelee kutoa onyo kwa akina mama, akina baba wanaoweza kutokea kufanya hivyo, wajiepushe na vitendo hivyo. Ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na unapofanya hivyo ujue tu unafungua mwenyewe malango yale ya jela, kwa sababu uhalifu huo hauwezi kuvumilika. Mama amesota na mimba ya miezi 9, unakuja kumpora mtoto, abaki anahangaika na mtoto, wewe unabeba mtoto kama vile umetoka kununua kitu sokoni. Ni jambo ambalo halikubaliki, halikubaliki kiutu, lakini halikubaliki pia kisheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba Jeshi la Polisi litaendelea kushirikiana na Watanzania wote ndani ya kanda kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya kihalifu na uhalifu mwingine vinaendelea kukomeshwa kwa kushirikiana kati ya raia wanaoendelea kutupa taarifa na sisi wenyewe tunafuatilia taarifa hizo tunazopewa. Na majirani wanafahamu huna mtoto, hujawahi beba mimba, alafu ghafla wanakuta unalea, watoe taarifa pia kwa vyombo vilivyopo jirani, vyombo vya ulinzi na usalama. Wapo maafisa watendaji kule, maafisa ugani, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, lakini lipo Jeshi la Polisi lenye dhamana ya kuhangaika na vitendo vya kihalifu. Ni lazima nielekeze kwenye vituo vyote ili kupata idadi kamili ya watoto ambao watakuwa wameibiwa. Lakini hilo la huyo uliyomtaja wa Tegeta, tunaendelea kushirikiana kupitia kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, lakini kuna OCD Kawe kule na Jeshi la Polisi kwa ujumla kanda maalum. Taarifa yoyote inayotolewa, kazi yetu sisi huwa ni kushirikiana na mtoa taarifa katika kuendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu, na wazazi wa mtoto, walezi wa mtoto wameendelea kutoa ushirikiano. Kwa hiyo niseme tu kwamba juhudi zinaendelea kufanyika, lakini bado hatujafanikiwa kumpata mtoto huyo. Mtoto huyo akionekana mahali popote, taarifa zitolewe kwa vyombo, tolewe kwenye vituo vya polisi, lakini kupitia hao wote niliowataja, ili tuweze kumfikia huyo mtoto na kumrudisha mikononi kwa wazazi wake. Haipendezi sana mtoto mdogo kupotea, alafu wazazi wanabaki kwenye njia panda, hawaelewi mtoto kama yuko hai, hawaelewi mtoto kama amefariki. Kwa hiyo inasumbua na kuwatesa wazazi. Kwa hiyo niwaombe yeyote atakayepata taarifa za uwepo wa mtoto huyo mahali popote, na waalika kunipa taarifa hizo kupitia simu zangu ni 0715 00 99 83. Narudia 0715 00 99 83. Hiyo ni Tigo, lakini ukitaka kunitafuta kwa Voda ni 0756 616 777. Narudia 0756 616 777. Napatikana kwa namba hizo.